Kwanza tukutambue.
Lakini wakati huo tunatamani kufahamu kwa jicho la kiuchambuzi, kwa maana kwa masuala mazima ya kiuchumi, unazungumziaje ripoti ya CAG ya mwaka 2022 2023? Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji, lakini mimi nafahamika ama naitwa Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, ndio jina langu la Kibantu ambalo naitumia katika nyanja hizi za uchambuzi wa siasa na historia ya dunia na mambo mbalimbali ya kijamii. Na kifupi ni kwamba ripoti hizi za CAG zimekuwa zikitoka kila mwaka, wamekuwa wakitoa ripoti hizi, na tangu zimeanza kutoka ripoti hizi na tumeshuhudia mambo mengi sana ambayo yamekuwa yakiibuliwa na mkaguzi mkuu wa serikali. Lakini ripoti ambayo imetoka mwaka 2023 24, 2022 23 ambayo imetoka hapo jana na kuwasilishwa kwake Amiri Mkuu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Samia Suluhu Hassan, ripoti ambayo kidogo ina makandokando mengi na haifurahishi wala hairidhishi kwa mtu yoyote yule ambaye mwenye akili timamu, mtu yoyote ambaye ni mzalendo wa taifa hili, ambaye anatamani kuona taifa hili inapiga hatua na inasonga mbele, hawezi kufurahia ama kuridhika na ripoti ambayo imetolewa. Lakini pengine sio tu kuridhika na ripoti hiyo, sio kama ripoti hiyo hairidhishi, lakini pia ni pamoja na kwamba ripoti za namna hii zimekuwa zikitoka kila baada ya miaka, ila hakuna kitu ambacho, hakuna hatua ambayo imekuwa ikichukuliwa dhidi ya pengine ufisadi ama pengine ya upotevu au pengine matumizi mabaya. Maana tumezungumzia kuna pesa zingine CAG amesema kwamba karibia bilioni 28, 25 mpaka 28 ni pesa ambazo serikali ilikusanya na serikali ilipokea, lakini hazikuingia kwenye mfuko wa taifa, yani hazikuingia kwenye records ya serikali. Sasa katika mataifa ambayo yameendelea zaidi duniani, mataifa ambayo wako serious kabisa duniani, ukizungumzia kama China, ukizungumzia hata sio tu China, anaenda hata Rwanda tu hapo pengine, na sio tu Rwanda, anaenda hata mataifa Botswana tu hapa, umeona, ni mataifa ambayo hawezi kuvumilia hata kidogo, hata siku moja. Manake taasisi yoyote, shirika lolote, mtu yoyote ambaye amehusika na upotevu wa pesa hivyo ni moja kwa moja mahakamani, ni moja kwa moja anavuliwa, yaani ni moja kwa moja. Isipokuwa sasa tumeshangaa kuona kwamba imekuwa ni desturi, imekuwa ni tamaduni zetu sisi kwamba unapotokea ubadilifu wa fedha, upotevu wa fedha, mashirika yanapokuwa yanafanya vibaya, CATCL, CTCL, mashirika mbalimbali, unakuta bado hakuna hatua zozote ambazo zinachukuliwa. Pengine sijajua ni kwa sababu labda ya kuogopana, au pengine kwa sababu labda ya ushikaji ama kujuana, au kwa sababu au huyu ni mwanachama mwenzetu. Lakini mataifa ambayo yako serious kabisa na mambo kama haya hawezi vumilia hicho kitu. Kwa haraka haraka tu ndugu mtangazaji, nitaka nikusomee tu kitu kidogo tu hapo uangalie mashirika ya serikali namna alivyofanya na mambo ambayo mpaka sasa inasikitisha, lakini sasa utafanyaje? Ndio nchi yetu hiyo ambayo rushwa imekuwa kama vile ni sifa kwetu. Kwa mfano, angalia hasara ya mashirika ya umma kwenye ripoti ya CAG ya mwaka 2022 2023. ATCL wameingiza hasara ya bilioni 56.64. TTCL wameingia hasara ya milioni 894. TRC wameingiza hasara bilioni 100.7. Tan Oil wameingiza hasara bilioni 76.56. TPC wameingiza hasara bilioni 1.34. NHIF wameingiza hasara bilioni 157. Sasa unaweza ukajiuliza kwamba nini kitakachofuata? Hakuna kitakachofuata. Hakuna hatua zozote zitakazofuata. Lakini niseme tu wazi kwamba yote haya ni nasema katika Afrika, katika moja tatizo kubwa la Afrika ni rushwa. Rushwa na matumizi mabaya. Na hizi pesa ni pesa za walipa kodi, ambao wanalipa kodi kutegemea miradi yao iendelee. Ndio maana kila siku utashangaa tu umeme ni tatizo, utashangaa tu maji ni tatizo, utashangaa tu barabara ni tatizo, utashangaa tu miundombinu haiendi, kwa sababu tayari huko serikalini wapo watu wanafugana. Hii ni system.
Okay. Lakini wakati huo Mr. Kamina, tumeona Mheshimiwa Rais amepongeza wakati huo akisema kwamba hati chafu ni kama 99% na hati safi, lakini hati chafu ni moja, kitu ambacho kinaonyesha kwamba mwaka huu una tofauti kulinganisha na miaka mingine ambayo CAG amekuwa akitoa ripoti, Mr. Kamina.
Ndugu mtangazaji, kifupi ni kwamba ni kauli ambayo ameizungumza Mheshimiwa Rais kwamba hati safi ni 99. Lakini kifupi ni kwamba ufahamu tu kwamba Na yeye mwenyewe pia huwa anapewa tu hizo presentation. Yeye mwenyewe pia anapewa tu kwamba bwana hati safi ni hivi na hivi na hivi. Lakini hati chafu, okay sawa. Hati safi amesema asilimia 99. Na hiyo moja hapo ni hati zipi? Ukiangalia uhalisia wa mambo na ripoti ya CAG inavyozungumza, na amesema rais mwenyewe mambo mengine yataenda kujadiliwa bungeni. Sasa mabilioni ya pesa katika mashirika yetu ya umma, ATCL, TTCL, nani anayewajibika hapa? Nani anayewajibishwa katika mabilioni ya pesa hapa? Kifupi ni kwamba hauwezi, yani in a literary way utasema kwamba kweli hati safi asilimia 99, lakini katika uhalisia hati sio safi, ni chafu. Hati sio, na wanaomwangusha wala mama ana shida. Wanaomwangusha ni watu ambao wako chini yake. Mawaziri, wakurugenzi ndo kabisa ambao wako chini yake, watu ambao wamewateua yeye mwenyewe. Hawa ndo wanaomwangusha mama, kwa sababu haiwezekani kwamba kila mwaka mabilioni mabilioni ya pesa yanapotea kiasi hiki, na ndio maana Afrika haiwezi kusonga mbele. Ripoti ambayo itoka mwaka jana ya Exponent, kwa mwaka jana mwaka juzi, kwamba Afrika tunapoteza karibia bilioni 20 mpaka bilioni 30, ambazo hizo pesa hazijulikani zinapotea katika mazingira gani, na asilimia kubwa pesa hizi, pesa hizi ni za misaada kutoka nje. Kwa hiyo tungekuwa tunaweza kabisa, na kikubwa hapa itakayofahamika kwamba rushwa ndio tatizo.
Sawa Mr. Kamina, lakini wakati huo pia turudi pale kwenye haya mashirika. Imetajwa hapo ATCL na tumeona juzi mapokezi ya ndege kubwa hapa Tanzania ambayo inaenda kukamilisha, imekamilisha idadi ya ndege 14 kama sijakosea, lakini wakati huo imetajwa hasara ya bilioni na huko upande wa ATCL. Sasa tunajiuliza kwamba serikali inapambana kuboresha usafiri wa anga, lakini wakati huo tena kuna hii hasara kubwa inayoonekana. Sasa tunajiuliza kwamba ni kwa vipi pengine tutakuza masuala mazima ya usafiri wa anga ikiwa kutakuwa kunatokea hasara za namna hii.
Usafiri wa anga unahitaji usanifu mkubwa sana, unahitaji mipango, mikakati na utekelezaji wa haraka sana, na inahitaji watu ambao kweli wameamua kufufua, sababu asilimia kubwa mataifa mengi bana Afrika, mashirika ya anga bana Afrika, mataifa mengi yanajiendesha kwa hasara. Ripoti ambayo imetoka jana kwenye upande wa Kenya Airline kwamba wao kwa mara ya kwanza kwa kipindi cha miaka 7 mfululizo, kwa mara ya kwanza Wakenya wameingiza faida kwa miaka 7. Kwa usafiri wa anga siku zote ni usafiri ambao unahitaji umakini wa karibu sana, unahitaji mipango mikakati ya karibu na inayotekelezeka. Lakini mwisho wa siku kwa asilimia kubwa mashirika mengi Afrika ya anga huwa yanajiendesha kiasara. Ni shirika moja tu barani Afrika ambao ndo trust ndo inayoaminika duniani, shirika la Ethiopian Airline. Umeona? Ethiopian Airline ndo kidogo wao, lakini hata wao pia wenyewe walianza kujiendesha kwa hasara. Hili shirika ni gumu sana. Linahitaji viongozi ambao wamedhamiria kikamilifu kulifikisha shirika hili mbali. Bila hivyo hapa ni hasara kila mwaka. Kwa hiyo ndugu yangu, naam,
Kwa hiyo unataka kusema kwamba pamoja na jitihada zote zinazofanyika huenda tukaendelea kushuhudia hasara na nini ambacho inapaswa kufanyika hapo, hasa kwa upande wa ATCL ikiwa moja kati ya usafiri ambao unaweza ukaleta ukakuza hata uchumi wa taifa husika.
uwekezaji katika shirika la anga ni unatakiwa mkubwa sana. Na pia vile vile taifa kama taifa hatuwezi kufanya kazi wenyewe. Lazima tushirikishe na wataalamu kutoka maeneo mengine. Kwa mfano, kwa nini sisi tusiende kujifunza Ethiopia? Ethiopia ndo wanaoongoza bana Afrika. Ndo wanaoongoza, wapo vizuri dunia, wana ndege karibia 130 huko mpaka sasa hivi. Ethiopia Airline. Umeona? Walifanya nini wakafika pale alipo? Shirika hili linahitaji tu ubunifu na umakini na ufuatiliaji wa karibu. Lakini sasa shirika hili wakabidhiwa watu ambao hawako serious, viongozi ambao wao bado yani muda mwingi watu maofisini, hakuna tafiti, hakuna research yoyote inayofanyika, hakuna kwenda kutuma wataalamu, hakuna chochote, tutakuwa tunaingia hasara kila mwaka. Kwa hiyo sitegemee faida hapa kwenye shirika hili la ATCL. Sababu gani? Kwa sababu mashirika mengi ya Afrika yamekuwa yakijiendesha kwa hasara. Kwa sababu gani? Ukosefu wa usimamiaji ya wizara husika na ukosefu wa tafiti makini ambao zinaweza kutusaidia kama Watanzania. Kwa hapa ni hasara tupu, hata mwaka ujao, hata mwaka unaofuata tegemea hasara sababu ya watendaji na watu ambao tumewakabidhi shirika hawapo serious, hawako makini kabisa.
Sawa Mr. Kamina, tutugusie kwenye upande wa deni la taifa pia, na lenyewe tumeona limegusiwa kwa ukubwa hapo.
Deni la taifa kila mwaka serikali inakopa. Unajua unapokopa siku zote katika taifa lote ambalo liko makini, unapokopa hela za mkopo sio hela za kulia bata.
Hela za mkopo sio za kufanyia starehe. Hela za mkopo ni hela ambazo zinatakiwa ziende zikazalishe tuweze kurudisha mikopo ya watu. Kila mwaka nchi yetu tunakopa. Mwaka jana tumekopa sana sana kutoka si China, kutoka Japan, kutoka Denmark, kutoka Ujerumani, kutoka Marekani. Mikopo ni mingi sana. Unavyokopa, unakopa wakati kilimo kimeshakufa. Unakopa wakati miundombinu yenyewe bado haijakaa sawa. Unakopa wakati wewe mwenyewe huzalisha kwa asilimia kubwa, unategemea bidhaa kutoka nje ya nchi yako. Unakopa, unavyokopa lazima ile hela iende kazalishe zaidi. Na miradi yetu mingi ambayo tunakopa ni miradi ambayo haituletei faida hapa hapa. Unakopa ujenge barabara, barabara ni mpaka miaka mingapi ikamilike? Ni miaka mingi sana. Serikali ijifunze kujitegemea, na serikali ijifunze pia kubana matumizi, na serikali ijifunze pia vile vile kuzuia, kwa sababu rushwa ndio kila kitu. Mnakopa hela zinaibiwa, mnakopa hela zinaibiwa. Hapa ni billions of dollars zimepotea hapa. Na asilimia kubwa hapa ni mikopo. Unalipaje mikopo ya watu angali wewe mwenyewe pia ukusanyaji wako ni mbovu, rushwa imekithiri, ni ngumu. Kwa hiyo deni la taifa wamesema ni ngapi? Trilioni ngapi? Trilioni 82 wamesema kama sikosei.
Yeah.
Trilioni 82, lakini kifupi ni kwamba deni la taifa ni trilioni 115. Hilo ambalo limezungumzwa ni sawa, lakini deni la taifa mpaka hapa tulipo ni trilioni 115. Na wanasema linastahimilika. Halistahimiliki, deni kubwa sana wanaolipa na Tanzania. Mwisho wa siku sasa ni kwamba ni kwa sababu huku kuna